Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa maisha ya Getsemani, wanafunzi huondoka, wanafunzi hulala.
Ndiyo.
Yesu akaenda kwao, Yohana, Petro na Simoni. Jamani, mmelala. Hawajui kuna kupita. Bwana asifiwe.
Amina.
Hamkuweza kukesha na mimi hata lisali moja, hamkuweza. Akaenda mara ya pili, wamelala, macho mazito, wamelala. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Ukiwa na asali mikononi, watu huja kulamba asali.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mikono yako ikijaa asali, watu wengi huja, mataifa huja, makabila huja kulamba asali.
Wote. Ndiyo.
Utakwambia, sijaona mtu kama wewe. Wewe ni mtu wa Mungu. Wewe ni mtu mwema. Analamba asali, kata, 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 anaondoka.
Yes.
Mikono yako ikijaa damu, wanafunzi huondoka, wanafunzi hulala.
Ndiyo. Hey. Ndiyo mama.
Bwana asifiwe. Moyoni unasema, huyu si ndio nilimlipia kodi ya nyumba huyu? Huyu si ndio nilimpa gari yangu huyu? Huyu si ndio nilifanya nini huyu hapa? Amelala. Kwa nini? Mikono imejaa damu.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukitaka kupona, ukitaka kuinuka kiuchumi, ukitaka kuinuka kiroho, kubali kunywea kikombe.
Ndiyo. Amina. Yes.
Walokole husema yamepita, yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Ndiyo.
Bwana alichukua huzuni zetu, akachukua udhaifu wetu. Ni kweli, Biblia inasema alichukua huzuni zetu. Kwa nini wewe una huzuni kiasi cha kufa wewe hapo?
Ndiyo. Ndiyo.
Hata kuja hapa umekuja tu basi, ufanyeje? Moyo unauma, mambo hayaendi.
Ndiyo.
Lakini kukwambia unasema Bwana ameniweka huru, niko huru kweli kweli.
Yes.
Kweli uko huru ni sawa, lakini kuna kunywea kikombe, wana wa Mungu. Wakati wa kunywea kikombe, kaa chini, vumilia, mlilie Bwana, muite Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Yesu alitafuta option, akasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi. Ikiwezekana uchumba huu uvunjike, nimechoka.
Yes.
Ikiwezekana ndoa hii basi tu tupeane talaka. Ikiwezekana mimi huduma basi sifanyi tena. Ikiwezekana sifungi tena, siombi tena.
Ndiyo mama.
Je, hayo ni makusudi ya Mungu? Hapana. Nywea kikombe.
Ndiyo. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Getsemane, mahali ambapo utalia mwenyewe.
Ndiyo.
Unaingia chumbani, unafunga mlango, wanakuja watoto, unaenda chooni. Chooni mtu akufuata chooni. Mungu, niko Getsemane yangu, nivushe salama, nisaidie Bwana.
Ndiyo.
Naumwa magonjwa ambayo husema watu ni magonjwa sugu, hayana tiba, hayana dawa, nimekuja kwako.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na ukienda kwa Mungu, Mungu ni mwaminifu sana, atakusaidia, atakuvusha, atakuokoa, hatimaye utamtukuza Mungu. Mshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe.
Yes, amina. Ndiyo.